Sasa ni muhimu sana ukafahamu kwa nini misingi inaanzia katika familia.
Yes. Amen. Amen.
Matukio ya kiroho yameanzia katika familia.
Yes.
Mambo ya mila, matambiko, miungu, maagano yako katika familia.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ukiangalia ndoa nyingi zina engage gia ya kimizimu katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amina. Amen.
Unaenda wazee ndo wanakaa, hawana hata hawasali, hawajatoka hata kwenye maombi, wamepiga gongo, wanapiga konyagi nzuri kabisa, kichwa kimevurugika, ndo wanakupangia mahari.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Roho ya ulevi.
Amen.
Ndoa yenyewe
Amen.
wanakuambia kama ni mlokole, hiyo ndoa hatutaki,
Yes. Amen.
kwa sababu wanajua pombe hamna,
Amen.
kwa sababu wao wanatambika kuanzia siku ya mahari mpaka siku ya ndoa yenyewe.
Amen.
Wanakuambia bwana, weka barikiwe kanisani, ila ukitoka ukumbini lazima utuleweshe.
Amen.
Na wao wanakulewesha kimaisha. Ukitoka hapo unayumba maisha yako yote, unapepesuka, una msimamo wa maisha.
Yes. Amen.
Si umejenga msingi wa pombe?
Amina.
Ngoja ulewe kimaisha, ngoja ulewe kiuchumi, ngoja uyumbe kimaisha.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu.
Amen.
Mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, ambatane na mume wake.
Amen. Amina.
Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ambatane na mke wake.
Amen. Amina.
Tumesahau ule msingi ukamili.
Amen.
Mke mwema nani awezaye kumjua?
Yes.
Mume mwema anatoka mtu upewa na nani? Na Mungu.
Amen.
Ukishachanganya ukaingiza mila kule ndani, ukaingiza matambiko, sijui lete godoro la mjomba, lete sijui jogoo mweusi,
Amen. Ndio. Amen.
lete blanketi jekundu.
Amina.
Unajiuliza hivi vitu hivi bora vya kishirikina shirikina hivi, blanketi jekundu la kazi gani?
Yes. Hapo.
Ukiuliza anakuambia usiulize, haya ni mambo ya wazee.
Amen.
Hawa wazee watakuwa wachawi hawa.
Amina.
Kwa nini vitu vyao vya siri siri?
Hapo sasa.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ukizaa mtoto wa kwanza leta kitomvu, nywele zote za kwanza mpe bibi.
Yes. Amen.
Unajiuliza ule ni utumbo ule, kile kitomvu ni utumbo unaomlisha mtoto akiwa kwenye tumbo.
Amen.
Hao wanaovidai wanaenda kuchemsha wanywe supu, kwa sababu tunajua mambo ya utumbo ni kunywa supu au mtori.
Amina.
Sasa utumbo wa binadamu wanadai kitomvu na nywele na kucha. Huyu ni binadamu, ni nyoka?
Yes.
Kuanzia ndoa mila tupu.
Ndio. Amen.
Mnaanza mambo yenu huko, na kwa sababu mna mizimu, mnatiana na mimba huko.
Amen. Amen. Yes.
Mnakuja kufunga mimba, kufunga ndoa, tumbo tunaona kama mama ana kitambi tu, ni mnene nini, kumbe kuna litoto linarusha mateke huko tumboni.
Yes.
Unafungisha ndoa hapa, litoto linarusha mateke tumboni.
Amen.
Miezi 6 tu nti, unaona wanakuja kubariki mtoto.
Amen.
Mchungaji unaanza kupiga mahesabu.
Yes.
Wamefunga mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 6. Huyu mtoto ni premature au kakamilika?
Yes.
Ukiliangalia litoto linakuchomoa na kola shingoni, mchungaji, inakwambia sio premature, tumekomaa kabisa. Ukicheza na kung'oa na kola yako,
Yes.
ulitufunga hapa hapa nikiwa nakusikia.
Amen.
Sijifanye uelewi, sema amina.
Amina.
Mizimu haifai.
Ndio.
Inaweza kukutuma kwenye zinaa wakati bado hamjahalalishwa na Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Ni mizimu.
Amen.
Ni mizimu.
Amina.
Mizimu, sema amina ya radi.
Amina.
Mizimu, sema amina zito.
Amina.
Mizimu, sema amina.
Amen.
Mizimu.
Amina.
Mizimu.
Amen.
Litoto unakunywa bia nini pombe, na litoto tumboni na lenyewe linalewa. Yaani unasikia kabisa zile movement, kamjibwaga mahali katulia yani.
Yes.
Ujue kileo kimemuingia, sema amina ya Rabbi. Unajua si wengine tuliozaliwa huko vijijini kuna mambo.
Amen.
Yaani kila mtu akitoka kazini, shambani, wapi, lazima aende kilabuni akapige pombe kwanza.
Amen.
Yaani hawezi kulala bila pombe kichwani.
Amina.
Na baba akitaka kuongea vizuri na mama, siku hiyo ni siku ya kusherekea, wana sherehe yao ndogo ya baba na mama, lazima pombe iwe pale kwanza, ndio maongezi yatanyooka vizuri.
Amen. Yes.
Ndio maana we umelewa hata kwenye ibada makofi huwezi kupiga wala amina.
Hapo, hapo, hapo.
Shughuli ilianzia hapo, sema amina ya Rabbi.
Hey, amina.
Hapo ndo shughuli ilikoanzia.
Amen.
Unakuja ibadani unasinzia ibadani.
Amen.
Wewe kuna ulevi fulani ambao uliuchukua kuanzia tumboni.
Amina.
Kuna watu wako hapo wameokoka, ila akisikia harufu ya bia anakemea mpaka kesho asubuhi, kwa sababu ni kama wamemkumbusha mambo yake.
Yes.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Ameokoka ananena na kwa lugha, ila akiiona chupa inabidi aangalie pembeni. Rika shaka katika damu ya Yesu. Shetani unanijaribu, hautafanikiwa.
Yes.
Hujaokoka. Kuna shida ya kimizimu ilianzia mahali, ile roho umeichukua moja kwa moja.
Amen. Amen.
Sasa utafumba macho mpaka lini?
Hapo.
Ukiona msichana macho yanaanza kubadilika, unaanza kumnunua na kwenda kulala naye gesti kabla ya kumtongoza
Yes. Amen.
kwa macho tu.
Amen.
Ukiona mwanaume anakufata,
Yes.
nimekupenda, unajua alishamalizana na wewe muda mrefu, amekuja kutimiza tu kitendo. Anakwambia yani nimekupenda ni hivi na hivi, manake kashakuchukua, kakuvua nguo, kakupeleka porini, kama ni mtu wa kijijini kakuweka kichakani, kama ni wa mjini kashakupeleka gesti, kamalizana na wewe, alafu ndo anakufata.
Yes. Yes. Yes.
Dhambi kabla haijawa dhambi inaanzia nafsini.
Amen.
Yesu asema ukitazama kwa kutamani umeshafanya nini?
Shazini nafsi.
Umeshazini. Yaani unapofata sasa ni kama unaenda kutimiza lile tukio, lakini rohoni, nafsini ulishamalizana na huyo mtu.
Amen. Amina.
Wachawi hawana amina na shindwa.
Amina.
Lazima uelewe.
Amen.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Misingi mibovu iliyojengwa katika familia.
Ndio. Amen.
Huyu mtoto atakuja kuwa binadamu akiwa mimbani.
Hapana.
Kwanza ndoa yenyewe mila tupu, matambiko matupu.
Amen. Ndio.
Harusi yenyewe ulevi mtupu, matambiko matupu.
Amen. Amina.
Kama uelewi,
Yes.
huna elimu nzuri ya kiroho, usifanye maandalizi ya kitu kinaitwa harusi.
Amen. Amina. Yes.
Kuna kikosi maalum cha shetani ambacho kinapopata taarifa ya tukio kamili ndio wanajiandaa kuja kupanga namna ya kuharibu kizazi kizima.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo wakiona ni harusi, wao ndio wa kwanza kutoa michango, na wao ndio watahakikisha hizo siku za harusi wanakutengenezea maisha ya kupita kwenye kipindi ambacho ni kigumu mpaka uijutie ndoa uliokuwa unaitamani.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mpaka uijutie ndoa uliokuwa unaitamani.
Amen.
Kwa sababu wanaelewa kero zote za ndoa.
Amina. Ndio.
Ukigusa hapa unaharibu, ukigusa hapa unaharibu.
Amen.
Tukipandikiza roho hii, matokeo yake ni haya.
Ndio. Amen.
Tukipandikiza roho hii, matokeo yake ni haya.
Ndio. Amen.
Tukifanya tukio hili, matokeo yake yatakuwa haya.
Hey. Amen.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna ndoa sio ndoa tena.
Amina.
Nakwambia ukweli, wamama wamekalia watoto wako pale tu.
Amen. Yes.
Hasa nikiondoka hawa watoto itakuwaje?
Amen.
Lakini ndoa hakuna tena.
Amina.
Lazima mentality yako ya kuhusu ndoa ibadilike.
Ndio. Amen.
Wewe ambaye ni mwanamke unayefikiria kuolewa, anza kuwaza kushughulikia na kuandaa ndoa kiroho kabla ijawa kimwili.
Ndio. Yes. Yes.
Ukiipeleka kimwili, wa rohoni watakuja kukudhibiti na utapenya.
Yes.
Lazima uweke msingi kwanza.
Amen.
Biblia inasema huko kwenye Kana kulikuwa na harusi.
Ndio.
Mariamu alialikwa na Yesu naye alikuwa amealikwa harusini.
Amen. Amina.
Wachawi hawaitiki, sielewi kabisa.
Amina.
Yesu naye alikuwa amealikwa.
Amen.
Hawa wenye harusi wakaona kuanza na Yesu kwenye harusi ndio kutaleta neema.
Ndio. Amen. Yes. Amina.
We unaanza na shangazi na bibi, ndio unawapa taarifa.
Hapo. Amen. Amina.
Mchungaji inakuwa mwishoni kabisa.
Yes.
Na wengine wanasema bwana mchungaji ukimwambia anaweza akakugarambukia, anaweza akaharibu dini.
Amen. Amen.
Tutaharibu vipi?
Yes.
Sisi ndio tunaopewa kusimamia amri 10 za Mungu, kuilani zinaa, uzinzi na uasherati.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Tunapokukemea kuhusu zinaa, kukuonya kuhusu zinaa, lazima tukuoneshe njia sahihi ambayo huwezi kumkosea Mungu.
Amen. Amina. Yes. Amina.
Na njia sahihi ni kuhakikisha tunasimamia utaratibu wa wewe kuoa,
Yes. Amen. Amina.
kuwa na mke, kuwa na mume, ili ukwepe majina yote ambayo yameharibu sifa za watu wengi duniani za ukahaba.
Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo ni kinyume kabisa mtu kukwambia au ukienda kwa mchungaji anakuharibia.
Yes.
Lakini kama huyo anayetaka kukuoa ni mchawi, tukupachike eko hivyo hivyo.
Haiwezekani.
Hata sheria yenyewe ya kufunga ndoa inatubana sisi.
Amen.
Lazima uhakikishe mwanaume na mwanamke wamepima, damu yao iko safi, na cheti wanakuletea, bwana tumepima, damu ni nyeupe,
Amen. Amen. Yes. Amen.
haina maambukizi.
Amina.
Sheria zinatubana.
Amen.
Lazima tutangaze ndoa yako, ili kama una ndoa nyingine za vichochoroni na vijijini, waibuke hao watu waje kupinga kabla ndoa yenyewe haijafungwa.
Amen. Hapo.
Ziko sheria nyingi tu.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Ukipiga amina ndogo manake umetumwa kuja kutuloga.
Amina.
Sasa haya mambo ya kufumba fumba ni unafumba nini?
Amen.
Fika kwa mchungaji.
Yes.
Mimi nimempenda yule binti pale. Yule pale, Yule mweusi, mfupi, mnene, Okay. Huyu kwanza anatakiwa aombewe.